Katika dimba la TP Mazembe Stade de Mazembe hapa Lubumbashi, katika maendeleo ya mazoezi, kwa maana mazoezi yakiwa yanaendelea, pia napata wasaa wa kuzungumza na wenye Yanga yao, wenye kuipa heshima klabu ya Yanga. Hawa ni wajumbe wa bodi ya wadhamini Young Africans, nikiwa na Mheshimiwa Mwambe hapa pamoja na Abbas Tarimba, na tumai unatamani kusikia mambo mazuri kutoka kwao, lakini kile ambacho wanafikiria kwenye mchezo wa kesho, hasa haya ndio mazoezi ya mwisho, wenyewe wanaitazama timu, wanafahamu mpira hawa. Kesho matumaini yao pia yakoje? Karibu kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha mahojiano haya. Habari za wakati huu?
Safi, habari za Lubumbashi.
Kwema. Habari za hapa safi. Sisi bwana tumekuja na basi, ujue tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa ndo tunaingia hivi.
Hongereni sana wanayanga.
Kuja na mashabiki wengi wa Yanga.
Safi sana. Hongereni sana wanayanga.
Tunashukuru sana.
Pamoja.
Tunashukuru sana. Umekuwepo hapa tangu mwanzo wa mazoezi haya na pengine umezungumza labda na viongozi kwa wakati tofauti. Tunakwenda kucheza mchezo wa kutamatisha kundi letu hili ambalo tupo na TP Mazembe hapa. Unaonaje? Unafikiria nini baada ya kuwaona hawa wachezaji?
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ametuweka hai, lakini pia ametusafirisha salama, na sisi kama wajumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga ambayo ndio wasimamizi wa mali za Yanga na klabu yetu kwa ujumla, tumefurahi kwamba tumekuja na timu tukiwa na timu kamili na morali ya wachezaji iko juu sana. Na jana tumekuwa tukifuatilia mazoezi. Jana tulikuwa hapa na leo tuko hapa kuhakikisha kwamba vijana wanafanya mazoezi ya mwisho vizuri kwenye uwanja wa TP Mazembe waweze kuzoea, lakini pia na hali ya hewa ya hapa waweze kuizoea, kwa sababu hapa pana ubaridi na mvua. Na viongozi wetu ambao ni management lakini pia na technical bench wametuhakikishia kwamba timu iko vizuri na sisi tumeridhika. Jana tumeona, tumefika, tumeangalia na leo tumeangalia, timu iko vizuri. Tuna matarajio makubwa sana kesho na tunashukuru sana wanayanga kwa kweli. Wale wanayanga ambao wameamua kujitolea chochote walichokuwa nacho, wakasafiri, wakaacha shughuli zao, wakasema tukaungane na Yanga, sisi kwetu ni faraja. Na sisi tunasema wakati wote kama wajumbe wa bodi ya wadhamini ambao wao wanachama ndio walituweka sisi tuwasimamie Yanga yao, tunaona kwamba hawajatuacha. Wametupa jukumu, lakini wameendelea kubaki na sisi wakati wote. Wamekuja Lubumbashi kuungana na timu, na sisi tukasema kwamba na sisi lazima tuwepo. Mechi ya kesho ni mechi ya muhimu sana. Sisi tumequalify na hii lazima niwapongeze wanayanga, nipongeze uongozi upande wa management, lakini pia na technical bench na wachezaji wote lazima tuwapongeze. Wametupa heshima kubwa na sisi kama wadhamini tunajisikia faraja na tuna fahari kubwa, lakini tumequalify kwenda kwenye robo finali, tunataka tuqualify kwa kishindo. Ni dhamira yetu kama club tuqualify kwa kishindo, na kwamba tunatamani tushike nafasi ya kwanza, tunatamani. Kwa hiyo kesho tunahitaji pointi 3 ili zitupeleke pointi 13, lakini pia tutajitahidi tupate magoli mengi ili ikiwezekana tuwe wa kwanza kabisa, kwa sababu wenzetu Monastir nao wanacheza na Real Bamako, wana nafasi pia kubwa, kwa sababu wanacheza nyumbani, wana nafasi kubwa ya kuweza kushinda. Lakini matarajio yetu sisi ni kwamba tushinde kesho, tushinde magoli ya kutosha ili goal difference iwe kubwa, tuweze kuwa namba 1. Hata ikitokea kwamba tumeshinda lakini wenzetu wamepata goal difference kubwa, tubaki namba 2, bado tutaendelea kujipongeza kwamba timu inaendelea kuimarika, tuendelee kupata confidence ya timu kuweza kushinda ugenini, lakini kuweza kushinda timu ambazo zamani zilionekana kwamba ni timu tishio, walitusumbua, lakini sasa ni timu za kawaida. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kwenye kupata pointi 3.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Napata pia wasaa kuzungumza na Abbas Tarimba, mwananchi hasa huyu.
Karibu sana.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Uko vizuri?
Niko poa.
Naona una nguvu na bila shaka hii nguvu itaendelea mpaka kesho.
Kabisa kabisa. Niko timamu kabisa.
Sawa. Umeonaje vijana mazoezini jana, leo, labda pengine ukizungumza nao wanakuambia nini kuelekea mchezo wetu dhidi ya Mazembe?
No, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru klabu yangu Young Africans kutuwezesha pia kuwepo hapa. Nilitaka niwaambie wanayanga labda na wapenzi wengine wa michezo wakae wakijua kwamba mpira wa miguu ni sayansi, mpira wa miguu ni ufundi, lakini mpira wa miguu una choice ya aina ya wachezaji.
Wachezaji fulani ambao unaweza kusema naam, kwa jina la Yanga na kuna ukubwa wake, mchezaji huyu kweli anafaa kuchezea Young Africans. Kwenye hilo tuseme kwamba tumebahatika kwa kazi kubwa ambayo imefanywa na uongozi na kila mtu ndani ya Young Africans kuja na timu kama hii. Hii timu unaweza ukaitegemea. Kwenye swala la ufundi unaweza ukawategemea. Kwenye swala la kutafuta ushindi unaweza ukawategemea. Ni timu ambayo imejengeka vizuri, na hata tulivyokuwa tunaangalia mazoezi jana, unaona kabisa kuna ile dhamira ya kufanya vizuri, kwa sababu hilo ndio jambo moja kubwa sana. Lakini dhamira ya kufanya vizuri bila kuwa na ufundi na uwezo havifanyi kazi. Sasa hawa wanao ufundi na uwezo. Ingawa Kongo ni nchi ambayo iko juu yetu sisi kwa maana ya ubora wa viwango vya soka, lakini sisi hatutaingia kesho tukiangalia ubora wa viwango vyao, hapana. Sisi tunaangalia Mazembe na hatuangalii vile vile kama ni timu tulioifunga goli 3-1 nyumbani. Hapana, hatuangalii hivyo. Tunaiangalia kama ni timu ambayo tunakuja kushindana nayo kwao na tunataka ushindi kabisa.
Inshallah. Mimi nikushukuru sana, ni tujitakie sote kila la heri kwa kuwa tunawakilisha taifa letu.
Asante sana.
Mimi sina lingine la ziada, nimepata maneno ya busara, bila shaka na wewe utakuwa umepata afueni kidogo, maana baada pengine ulikuwa na wasiwasi timu, labda umesikia viongozi ambavyo wamesema. Endelea kufuatilia Yanga TV, tutaendelea kukujuza vitu kem kem kutokea huko Lubumbashi, Kongo. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Khalfan 255. Kwa heri.